Ndugu mtazamaji, huu wimbo unaofuata ni wimbo wa uchaguzi. Niliwimba kabla ya uchaguzi na vituo mbalimbali vya redio vilipiga na watu wakausikiliza. Lengo la wimbo huu ilikuwa ili tumuombe Mungu atupe kiongozi aliye bora. Na Mungu ametusikia, ametupa kiongozi ambaye ndiye Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Mungu ambariki sana. Sasa ni jukumu langu mimi na wewe kuungana naye katika swala zima la kulinda amani na kuleta maendeleo kwa ujumla. Lengo la kuweka wimbo tena mbele yako ili unapousikiliza uhamasishike kwamba swala la amani sio swala la kuombea siku moja, bali ni swala la kuombea kila siku. Ombea taifa hili asubuhi unapoamka unaenda kazini, kabla ya kulala liombee taifa letu. Mwisho wa mwaka tukutanike tumshukuru Mungu. Mwanzoni mwa mwaka tena tukutanike tumuombe Mungu, kwa maana ni swala la kuombea kila siku. Kwa hiyo nacho kuhamasisha ni kwamba endelea kuusikiliza ili uendelee kushawisha kwamba unatakiwa uendelee kuombea taifa hili kila siku, kwa sababu hujui lini ambayo siku shetani anataka apoteze amani ya nchi yetu. Lakini tunasema hawezi, na tutaendelea kukaa kwa amani kwa jina la Yesu, na Mungu akubariki.
Nchi yetu imeongozwa mpaka sasa
Na viongozi watatu,
watatu
hayati Baba Nyerere, Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Mkapa.
katika awamu zote hizi tatu,
Tumekaa kwa amani,
amani.
hatuzijui bunduki, hatujui majambia, hatuyajui mabomu.
Na sasa tunaendea
Kipindi cha uchaguzi,
uchaguzi
Watanzania wanalia, kila mtu lugha yake, wakimlilia Mungu.
kwa machozi mazito. Mungu
Tunaomba kiongozi
kiongozi,
mwenye hekima, busara, atayelinda amani kwa nguvu zake zote.
ili asije tokea
Kama Burundi na Rwanda,
Rwanda,
Watanzania watalia, kina mama watalia, wakimlilia Mungu.
watakumbuka nini wakilia?
Bora hayati Nyerere,
Bora
bora Mheshimiwa Mwinyi, bora Mheshimiwa Mkapa, watamlilia Mungu.
wamama wajawazito watalia,
Bora hayati Nyerere, bora Mheshimiwa Mwinyi, bora Mheshimiwa Mkapa, watamlilia Mungu.
bora bora kweli aho watoto wachanga watalia, oh,
Bora hayati Nyerere, bora Mheshimiwa Mwinyi, bora Mheshimiwa Mkapa, watamlilia Mungu.
bora oh, bora hewa we wale wenye ulemavu watalia,
Bora hayati Nyerere,
oh, bora bora baba oh,
bora Mheshimiwa Mwinyi, bora Mheshimiwa Mkapa, watamlilia Mungu.
wakati damu ikimwagika, bomu zikilipuka, watalia, watalia wa baba, vijana, wazee, watalia
Bora hayati Nyerere, bora Mheshimiwa Mwinyi, bora Mheshimiwa Mkapa, watamlilia Mungu.
wakati mito ya damu ikipita, Watanzania wataomboleza.
Bora ya Nyerere,
Bora bora mama, bora bora bora.
bora Mheshimiwa Mwinyi, bora Mheshimiwa Mkapa, watamlilia Mungu.
Ni wakati mwafaka wa Watanzania katika kumchagua kiongozi aliye bora, atakayelinda amani, atakayeleta maendeleo, atakayetuongoza kwa haki na kwa kweli. Tumieni kura zenu vema kwa kumwomba Mungu, ili msije mkajuta mkasema kama tungelijua tusingefanya haya. Tunahitaji kiongozi atakayelinda amani kwa nguvu zake zote, ili Watanzania wasije wakalia, maana hakuna pa kukimbilia. Tumezoea kukaa kwa amani, tumezoea kusafiri kila sehemu. Amani imekuwa ni kitu cha msingi sana katika nchi hii. Muombe Mungu akujalie kuitumia kura yako vema. Rais utakayekuja, na kuombea kila laheri. Maelfu ya Watanzania wanalia kwa ajili yako, kwa maana wewe ndiye mwenye maamuzi ya mwisho na mwenye kauli ya mwisho. Namwomba Mungu amweke mlinzi kinywani mwako ili utoe maamuzi yaliyo sahihi, ili Tanzania yetu isije ikapoteza amani tulionayo. Utuongoze katika amani na katika kuleta mafanikio, kila mwananchi akafurahi. Mwisho, naitakia amani Tanzania, naitakia amani Afrika, natakia amani uchaguzi unaokuja. Mungu awabariki. Katika awamu zote hizi tatu,
Tumekaa kwa amani,
amani
hatuzijui bunduki, hatujui majambia, hatuyajui mabomu.
kwa machozi mazito